Na karibu ndani ya mahojiano yetu ya siku ya leo. Kuna wale ambao hawakufahamu huyu Daktari Isaac Newton Kiniti ni nani? Labda utueleze tu kwa kifupi huyu Daktari Isaac Newton Kiniti ni nani?
Daktari Kiniti alizaliwa Kenya, mahali panaitwa Elburgon, na baba yangu akakufa kama niko miezi 6. Mama akahama pahali palikuwa panaitwa Nessuit Forest Station huko Mau, sababu alienda kwa baba yake, kurudi kwa baba yake, sababu hapo ndio angepata usaidizi. Basi nikalelewa Nakuru District hapo Nessuit, nikasomea hapo na nikafanya kazi hapo idara ya maji mpaka ikafika wakati ambapo nilazimika kuhama nchini Kenya kwa sababu nilikuwa napambana na ufisadi katika nchi ya Kenya nikiwa Secretary General wa Kenya Civil Servants Union, yaani katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi wa serikali ya Kenya. Kazi yangu hiyo ilikuwa ni kazi ngumu na ambao ilifanya tuweze kuungana na Daniel Moi ambaye alikuwa ni dikteta mbaya, na nilijaribiwa kuuawa mara 6, lakini mara 3 ilikuwa mbaya sana, sababu hata mara ya mwisho ilazimika mwili wangu ukadhoofika kabisa, nikaanza kupotea macho, nikaanza kuwa paralyzed pande moja, na hata wakati nilitoroka nikaenda nikakuja hapa Amerika nilitibiwa sana. Ikafika wakati wa brain surgery ili watoe matatizo ambayo yamedungwa naye hapo Kenya. Kwa hivyo kidogo tu nikasema hii mambo watu wanasikia ya ufisadi imebeba mioyo mingi sana. Watu wengi wamekufa wakipigana ufisadi, na wengi waliumia sana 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 sana, na wengine bado wanaponyesha vidonda ambavyo walipata kutokana na vita hii ya ufisadi. Kwa hivyo wakati wanaposikia sisi tunaongea kwa machungu, sababu tunaona hii ni tabu ambayo imekuwa Kenya kwa muda mrefu sana na ipotei na izimiki. Tunapata kiongozi mwingine juu ya mwingine, mwingine juu ya mwingine, na bado hii ugonjwa bado huko. Na sasa mwaka jana hiyo ugonjwa ikaweza kuchukua mioyo ya vijana wetu wengi sana ambao walitokea kupambana na uhalifu ambao uliko nchini kwetu. Kwa hivyo leo ni mjadala ambao tuko naye na nitajibu maswali kulingana vile mitaulizwa. Asante sana.
Asante sana na karibu Daktari Isaac Newton Kiniti. Tuko live ndani ya Manoti TV, Nakuru TV na pia Lumbasi TV. Jina langu ni Isaac, wewe ni namesake. Unaitwa Isaac kama mimi.
Asante sana.
Kile ambacho tu Bado sijapata ni hiyo docket ya udaktari.
Asante sana.
Karibu sana.
Docket ya udaktari.
Ndio bado sijahitimu kuwa daktari.
Oh, okay. Sawa sawa. Nimekuwa kwa masomo kwa muda wa miaka mingi sana. Mingi zaidi. Na nikisema mingi ni miaka mingi, sababu wakati nilikuwa kwa idara ya maji nilikuwa sponsored. Kwanza nikakuwa sponsored MITC Mombasa, huko Mombasa miaka 3 nikisomea mashini zile za kupiga maji kutoka mitoni kwenda kwa treatment plants. Nikamaliza miaka 3, ndipo tena nikarudi hapo nikaingia, nikakuwa sponsor tena na idara ya maji kwenda Polytechnic Mombasa hapo Tudor. Nikasomea mechanical engineering, lakini sikuenda muda mrefu, nikakuwa tena mgonjwa sana.
na nikarudi nyumbani kabla ya kuendelea sana.
Pole.
Na ningetaka kusema kitu moja hapo Tudor, sababu wakati niingia hapo Tudor nilichaguliwa kuwa secretary wa dining and accommodation kwa muda ambao nilikuwa hapo, lakini nikawa mgonjwa nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikakaa tu kidogo tena nikakuwa sponsored Kenya Water Institute hapo South C miaka 3, nikasomea Environmental Engineering Technology na nikamaliza vizuri na nikapata shahada yangu. Hayo ndiyo masomo ambayo nimepata Kenya. Alafu sasa nikatoka Kenya mwaka wa 98 na nikaingia Uganda. Hapa Uganda ndio nilikaa kidogo kwa muda kabla ya kuja hapa Marekani, na ndipo nikaletwa hapa Marekani, na kuletwa hapa Marekani na watoto wangu wote, nilikuja na watoto wangu wote, na kufika hapa Marekani watoto wangu wakaanza kulia ya kwamba niliwaharibia wakati wa masomo sababu ya hii faragha yangu na Moi na kusumbuana, na nikasikia mbaya sana sababu sikuwa na njia ya kuwaingiza kwa shule. Walikuwa wanasema wamekuwa wazee wengine, lakini wazee ni mambo tu ya kukasirika.
Labda
Ndipo nikasema hapana, mimi nitasoma na nisome, alafu nitakuja kuwauliza ni nani mzee kati yangu na hawa. Nikaingia kwa shule, sikuwa nimetoroka na shahada zangu zote za shule. Kwa hivyo nikaanza high school, nikabook mtihani ya high school inaitwa GED, nikapita na nikaenda shule inaitwa University of New Haven. Hapo kwenda hapo nikakuta wazungu. Kiingereza yangu najua sasa, hata saa nikiongea inaonekana ni Kiingereza ya mtu kutoka huko bara huko Afrika.
Naam.
Wakaniambia ndio umepita, lakini hapo utafanya mtihani mwingine inaitwa placement test. Placement test ni mtihani ya kujua kama utapelekwa darasa la watu ambao hawajiwezi kabisa ama upelekwe darasa la wale wanajiweza.
Naam.
Kaja akaniuza mmoja, mama mzungu akaniuza, unataka mtihani ngumu ama mtihani rahisi? Nikamwambia ninataka mtihani ngumu. Akarudia mara tatu, akaniambia unasikia vile mimi nasema? Nikamwambia ndio. Akaenda akaleta mwingine, wakaniuliza wakiwa wawili, hapa iko mtihani mbili, unataka ile ngumu ama ile rahisi? Nikasema nipe ngumu. Nikapatiwa ngumu. Kupatiwa inakuwa marks hiyo hiyo tu, walikai sana. Wakaja sasa wako wanne, wakauliza mimi unatoka wapi? Mimi natoka Kenya. Mnasoma Kizungu? Kidogo. Mnasoma hesabu? Kidogo. Hapana, kidogo ni sana. Kwa nini? Sasa umepita yote, na kwa hivyo sasa umekuwa admitted hapa kwa hii shule. Sasa nikaanza masomo hapo, nikasoma kwa muda wa miaka 3 na kitu na nusu hivi. Tena nikawa mgonjwa sana. Ugonjwa ambaye ilikuwa inasumbua mimi sana ni kuumwa na kichwa sana.
Pole.
Naumwa na kichwa, na mbeleni nilikuwa na kula dawa za painkillers inaenda, lakini inazidi tu, mimi nakula painkiller lakini haipunguki. Hiyo ndio ugonjwa ambaye ilikuwa inasumbua mimi sana na uchungu mingi sana, ingawaje nilikuwa natibiwa matatizo mengine mengi sana kutokana na hiyo poison ambayo nilikuwa nimedungwa hapo Kenya.
Naam.
Sasa halo,
Nakusikia.
ni swali? Okay, sawa sawa. Sasa nikapumzika kidogo, kupumzika kidogo, nikaona hapana, mimi nitasomea sasa jambo lingine, sababu hapo shule hiyo ilikuwa na bei kali sana na nilikuwa napewa kitu kidogo na pesa nyingine nimetoa mfuko. Nikaenda huko Georgia, shule inaitwa Anderson Theological Seminary. Nikaenda hapo nikasoma, nikasomea counseling, nikasoma nikamaliza degree ya mbele. Nianza mwaka wa ngapi? Mwaka wa 2004 nikasoma nikapata bachelor, nikasoma nikapata masters, nikasoma nikapata PhD.
Naam.
Kupata PhD nikaita watoto wangu wote mpaka na mama, sababu sikuwa nataka kuwapeleka kwa bachelor ati to graduate, nikagraduate
Naam.
Wakiona nilikuwa nataka yani kabisa, tukaenda kwa hoteli kula, nikatoa shahada yangu ya kwanza. Nikamwambia kutoa hivi, wa kwanza akaruka juu, baba, baba iko na degree. Haya, nikamwambia hapana, pea mwingine, niko na watoto kadhaa, kapea mwingine. Kwenda kwa ile mwingine nikatoa sasa masters, nikapatia alikuwa ya kwanza tena, akaruka, wanataka wachana ile, wanataka kuangalia ile. Nikamwambia hapana, wacha endelee. Kuendelea kupeana PhD doctorate, ndio sasa wote wakaanza kulia, wakalia sana, kulia kabisa. Ndio nikauliza hawa, kwa nyinyi sasa nani mzee? Kwa nyinyi yote nani mzee kuliko mimi? Wakalia wakasema, baba, tumekuwa challenge na lazima turudi kwa shule. Na watoto wangu wakarudi kwa shule. Sasa wengine wako hata mainjinia, anafanya kazi ya bei ya pesa mingi sana, wengine ni madaktari, na ni sababu ya challenge.
Naam.
Hiyo ndio laini yangu ya masomo. Na ukiangalia sana unaona ya kwamba kutoka Kenya nimesoma zaidi ya miaka 20. Nimekuwa kwa shule ya higher learning zaidi ya miaka 20, kutoka Mombasa Industrial Training Center mpaka Mombasa Polytechnic mpaka Kenya Water Institute na mpaka hapa Marekani.
Naam.
Ni miaka mingi sana nilisoma, lakini ilikuwa ni faida kwangu na kwa watoto yangu, na mimi namshukuru Mungu sana. Sasa niko na PhD hiyo ya counseling, na nikaendelea nikatafuta tena PhD nyingine ya ministry ya mambo ya Mungu, sababu napenda mambo ya Mungu na nimelelewa kwa Christian family. Babu yangu aliingia mambo ya Ukristo, Kristo alikuwa anaitwa Pastor Ben Kenyahwe, wengine wanamjua hivyo. Hiyo ndiyo historia yangu kidogo kuhusu masomo na kuhusu kidogo kuja hapa kwangu.
Labda daktari, umesema umekaa kule Marekani kwa muda mrefu. Labda wewe sasa hivi uko na dual citizenship ama wewe ni Mkenya ama wewe ni Marekani fully?
Mimi nipeane habari kuhusu dual citizenship. Dual citizenship mwaka 2001. Mimi nikuja mwaka 2000 hapa Marekani. Lakini mwaka 2001 nikaitwa mkutano na Wakenya Boston. Iko chama kilikuwa kinaitwa Kenya Community Abroad. Na wakati hiyo kilikuwa kinaongozwa na kijana mmoja Mkenya alikuwa anaitwa Matunda Nyanchama. Wakaniita huko Boston. Na hapo ndio tulichangia kabisa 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 habari ya dual citizenship. Ilianza hapo. Tulikuwa hapo na Matunda Nyanchama na John Kamau ambaye alikuwa amepewa kazi ya diaspora wakati mwingine, na Dr. Mwaneki, na mama mmoja alikuwa anaitwa Mkaosi Nyancharo, bado wako ndani, na Lucy Likiman. Kulikuwa watu wengi hapo ndio mimi nakumbuka. Na tulichangia sana kuhusu habari ya dual citizenship.
Naam.
Na jambo lingine tulichangia kabisa ni habari ya Heroes Day, siku ya mashujaa. Niko na hiyo ripoti yote niliweka sawa sawa, na mimi nitaweka kwa kitabu yangu ambaye ni kama imemalizika, itatoka kabla pengine mwezi 2 3 4 itakuwa imetoka. Na hiyo mkutano, barua hiyo, ripoti ya hii mkutano mimi nitaweka hapo ndani. Kwa hivyo wakati tulipigania hiyo, mimi nilikaa kwa muda mrefu bila kuingiza hiyo ndio kuingia kwa laini ya citizenship. Lakini wakati niliingia hapa Marekani, sababu niliingia na nikapewa heshima ambayo sikuwa na tumaini ningepewa. Tuliambiwa ya kwamba mtu akitaka citizenship aingie, tulipewa green card, tukaambiwa immediately you can fill citizenship wale wangetaka. Na watoto wangu wengine wakajaza hiyo wakati ya zamani. Mimi nilikaa sana sababu nilikuwa nataka nilikuwa nataka kupambana Kenya na kupigania wa Kenya. Na bado nilikuwa nataka kuja hata kupigania kiti. Nilikuwa sikutaka kuzuiliwa kwa kuwa citizen. Lakini kakasa, lakini mwaka 2015 nikauliza citizenship. Sasa mimi ni dual citizen.
Niko na ya Kenya na niko na ya Marekani.
Asante sana. Labda nikuulize swali, hili swali ambao, for example, wakati ulikuwa mtoto mdogo, ungetaka kuzaliwa Kenya ama kule Marekani? Ungetaka labda kuzaliwa upande gani kulingana na wewe?
Kwanza ujue, kwanza ningeambia kitu moja. Mimi nilidungwa sumu tarehe 7 Januari mwaka 1998. Nilidungwa sumu tukiwa kwa hoteli na treasurer wa Kenya Civil Servants Union, tukiongea kuhusu mambo ya chama, na watu wawili ambao waliingia hapo waketi kwa meza ambayo ilikuwa ina karibu na yetu, na mtu mmoja akapinduka tu na akachoma mimi na kitu nyembamba sana, something very thin, lakini after some seconds sikusikia hiyo uchungu ya sindano, nilisikia uchungu ya kuchomeka, chomwa tena na moto, na hata matamshi yangu ile toka mdomo ni ya kwamba nimechomwa na sigara. Ndio niambia rafiki yangu alikuwa anaitwa Nelson Ngo, treasurer Kenya Civil Servants Union. Nikamwambia nimechomwa na sigara, akaniambia pinduka. Kupinduka hakuna mahali imechomwa na sigara.
Naam.
Ndio akaanza kubishana, oh, unaota mchana nini nini. Sasa ile tunabishana hivi, watu wawili wakaondoka wakaenda. Sasa hata mimi nikakuwa confused, moto imetoka wapi? Nisikia kitu nyembamba, tena moto imetoka wapi kwa nyuma? Nikawachilia tu hivyo, lakini baada ya muda kidogo nikaanza kuugua mbaya sana, na singeweza kwenda kwa hospitali ile General Hospital sababu niliogopa, nikafuata huko. Sasa nikaanza nikaingia kwa Dr. Mwangi, huyo mwenye alikuwa anabishania huko ile hospitali kubwa ya Memorial.
Naam.
Nikaenda kwa Babu Bora. Nikatoka hapo nikaenda kwa Hekima Clinic. Lakini kukawa na mkutano moja ilikuwa pre-congress ya kwenda Japan, ilikuwa mkutano itaenda Japan, lakini trade unionists wote Afrika wakahitajika kwenda Nairobi ili wajitayarishe kwenda Japan, mkutano kubwa. Singeenda sababu si hata macho ilikuwa inaanza kupotea, lakini nikaenda hiyo mkutano. Wakati nenda huko, iko wale walikuwa wanajua mimi mbeleni na iko wengine hawako wanajua mimi. Lakini wale walikuwa wanajua mimi hapo awali na wakaona vile nilikuwa na hata sioni vizuri, wakastuka sana. Na mmoja mimi nakumbuka Dr. Sam Lyomoki alikuwa member of parliament for workers in Uganda na alikuwa secretary general of the medical workers of Uganda. Akanisikia huruma, akaniambia na wengine hapo wakasema, Isaac, unaweza kuruka kwa njia yote, mtu akusaidia uruke uje Uganda, you are going to meet the expenses of your treatment. Nikamwambia nitajaribu, I have to try. Hata macho sioni vizuri, ndio nikaruka, nikarukishwa na mjomba yangu yuko Nakuru, akanirukisha, nikaenda huko, nikatibiwa sana, nikatibiwa Uganda sana, na nikaanza kupata nafuu kidogo. Nikarudi Kenya, nikarudi kwetu Kenya, na nakumbuka nilikuwa nimeepuka assassination, mtu na bunduki, na sasa tena nimedungwa na sindano na sijatoka Kenya. Sasa mimi nikarudi, wakati nisikia mzuri kidogo, nikaambiwa daktari sasa na madaktari sasa rudi Kenya, na hii masindano na hii madawa, we uwe nadungwa sindano sita kwa mchana at intervals of some hours, nadungwa sindano sita, alafu tutaona vile unaendelea. Haya, nikaendelea kudungwa sindano kufika Kenya, sorry, nikatafuta yule atakayedunga Kenya, nikampata Vice Chair Lady Grace ya Nakuru, nikamwambia Ngota, wewe ndiye atakuwa natibu mimi. Ni mzuri sana, na akaanza kunitibu, akanitibu, akanitibu, na nikakaa. Mimi sikuwa nataka kuondoka Kenya, lakini dawa ikakwisha Disemba, lazima niende Uganda nikatafute dawa nyingine. Na nikaenda Uganda, ilikuwa 23rd of December 1998.
Naam. Naam.
Sasa kuondoka kufika hapo town, nikahitaji kununua kitu, duka ilikuwa inaitwa Magic Store, lakini kutoka stage kwenda Magic Store unapita maduka ambayo iko juu. Sasa wakati natembea hapo kwenda hapo madukani hiyo, watu wakuja wanalia, wanapiga nduru, wamepita mimi mwingine, tunajua huwezi angalia nyuma, si ni kwenda sababu juu ni kitu nakuja. Nikakimbia maduka, watu wanaingia duka hiyo, tukaingia Magic Store, wengine wakaingia maduka mengine, tukanyamaza kwa duka ikafungwa.
Naam.
Tukauliza nini inaendelea? Wamama walikuwa wanalia, wakasema waliangalia nyuma wakaona mtu na bunduki anamulika pande, anamulika, hakujua kama ni hawa ama ni nani. Lakini mimi nikashuku ilikuwa ni mimi, na wengine ambao walikuwa wanajua mimi sema ni wewe, ni wewe ulikuwa na namo, wewe ndio ulikuwa unataka kupigwa risasi. Basi nikasema okay, sasa kutoka hapa mimi nitaenda Uganda kupata hiyo madawa, nikirudi mimi nitakuja kupeleleza kujua ni kitu gani ilikuwa inaendelea. Na kweli kabisa, wakati duka ilifunguliwa, watu walikuwa wamejaa nje wanaongea hapa kuhusu hiyo kisa, watu wengi sana. Lakini mimi nikadhania sasa kama ni mimi, hiyo watu wajaenda, pengine wako hapa around na wataniona, na basi pengine watanifuata tena. Kwa hivyo wacha niende Uganda upesi nichukue dawa alafu nikuje. Mimi nikakimbia, nikapenya, nikaenda nikapata gari, nikaenda mpaka Uganda. Kwenda Uganda iko profesa moja anaitwa Lawyer Katuleka, ambaye alikuwa Tanilaki. Nikaenda nikamkuta, kwenda kwake. Kwenda kwake siku alikuwa na girlfriend, alikuwa ameoa yeye, lakini alirudi akaoa yeye baadaye. Alikuwa akaanza kupikia chakula, lakini kabla ya chakula iive na tupakuliwe, nikapatwa na ugonjwa ingine, sijui ni ugonjwa aina gani. Miguu unavunjika, mikono nakonjeka, nikaenda kwa kitanda. Maumivu makali makali sana. Nikaanza kusema Mungu, hii ni mambo gani nakuja tena? Mimi nakuwa mgonjwa hivi. Nilikuwa nimeambia bibi yangu 24th ningerudi ili tutayarishe kuwa na yeye, tutayarishe kuwa na sikukuu njema 25th. Nilikuwa nimeachia pesa ya kununua vitu ya kupika. Sasa sikurudi tarehe 24.
Naam.
25 bado nilikuwa mgonjwa. Hata 26. Lakini 27 nikasikia nafuu kidogo. Nikamwambia Katuleka, sasa mimi nitarudi. Twende tuchukue dawa nirudi. Tukaenda tukachukua madawa yangu vizuri. Kuchukua madawa haya, tukaenda kwa passage, nikachukua gari. Kawaida yangu ilikuwa ni kununua magazeti ya Uganda kama niko Uganda, lakini kwa sababu ya ugonjefu hii ya ugonjwa sikununua gazeti hata moja. Nikaingia gari kakuja lakini moyo yangu ilikuwa ni kama uoga mingi, sijui kuoga kama ni uoga sijui ya nini. Hata wakati nilikuwa toka Kenya nilikuwa na uoga tena pia, sijui ni ugonjwa uoga ya nini. Sasa tukaja kufika hapa karibu Nakuru, Toto Nakuru. Hakuna magari na ni saa 2 ya jioni. Hakuna watu. Tukaulizana nini inaendelea hapa? What's going on? Iko kitu inaendelea hapa Nakuru. Tukafika hapa karibu wiki Mboro, nyumba ya Mboro Etoa Gate House, tukaambiana ai, shukisha sisi hapa dereva. Tukashuka sisi wote hapo. Kila watu wanaenda njia yao. Mimi nikafuata njia, nilikuwa nakaa Pangani. Wakati sababu tulikuwa tumepigwa huko, nilikuwa nakaa Baruti, lakini tukapigwa na ile vita ilikuwa hapo, tukapigwa, tukatorokea huko. Sasa nilikuwa nimekomboa nyumba hapo. Sasa kwenda iko mtu mmoja alikuwa anaenda na njia ile nilikuwa naenda. Tukaendeshana yeye, gari hakuna, hata matatu hakuna. Ndio kidogo tunaenda miguu, kama matatu kakuja na hakuna watu, kusema Pangani Pangani, tukaingia ndani. Tukaenda basi akashuka, nikabaki peke yangu kwa matatu. Nikapeleka nikashukishwa Pangani. Nikashuka. Kushuka nikabeba madawa yangu kila kitu. Nielekea nyumbani. Nikapita gate, nikaenda kwa mlango ya nyumba yangu. Nikapiga bila mlango. Hodi. Mama akafungua. Kasichana kangu kalikuwa ka mwaka 2 siku hiyo. Kanataka ati nikachukue. Lakini sasa badala ya bibi yangu kunisalimia na kuniuliza nienda wapi, aliniambia iko kitu najua. Hata hujasoma gazeti? Basi 25 watu walikuja na magari hapa. Iko na namba plate kutoka nchi zingine hatujulikani gani. Wakapiga piga mlango usiku saa 8 ya usiku, siku ya sikukuu. Nikakataa kufungua. Kijana yangu mkubwa akaangalia kwa shimo ya kifuri.
Akamwambia mama, hawa ni polisi. Sababu wanaongea na ile walkie-talkie ya polisi, fungua. Ukitaka fungua watabomoa hii mlango wataingia. Na walikuwa wengi sana.
Naam.
Tu wakaingia, kuingia hata hakuna kuuliza swali. Wakaenda kila room, kila room, kila room, kila room. Na sasa hiyo ametoa bunduki. Mabunduki walikuwa wametoa wote. Wakaenda kila room wakanikosa. Ndio wakakuja kwa bibi wakamwambia ako wapi? Na sasa hiyo wanauliza bibi yuko, wengine wanabomoa ceiling kuangalia mimi kwa ceiling uko ndani. Ako wapi huyo? Alienda kutafuta dawa. Wapi? Nairobi. Aliambia wa Nairobi. Lakini nilikuwa nimemwambia yeye mtu akuuliza aseme ni Nairobi. Nienda kuchukua dawa Nairobi. Sasa wakasema basi kujeni mtuonyeshe room zote, pengine tumeacha room nyingine. Sasa niko na watoto kadhaa na dada yangu alikuwa hapo. Na yeye ni yakima moja na bibi yangu.
Naam.
Sasa wakati walikuwa nenda atuonyeshwa kwa maroom, bibi yangu akatokea kitchen, iko mlango ya kitchen. Kitchen ilikuwa na mlango ya kuingia na kutokea nje pande nyingine. Akaingia kitchen na kafunga na akaenda akatoka mlango mwingine na akafunga. Akaenda akaruka fence kubwa sana. Fence ilikuwa akaruka chini. Sasa waliokuwa nje wakaona kitu ilikuwa na giza, wakaona kama kitu imeruka. Lakini hawakujua imeendaje, sababu ni kitu inaruka na hawakuona hiyo kitu tena. Wakaenda nani kuuliza, hapa iko sawa sawa? Kaambiwa iko sawa sawa. Na iko kama mtu sijui kama kitu imeruka huko juu. Akasema hapana, lakini walikuwa kuangalia hivi bibi yangu hakuna. Kuona bibi yangu hakuna, ndio walitoka upesi, ndio walitoka upesi wakaenda.
Ameenda wapi?
Akatoroka wakaenda. Sasa mimi kuingia hivi, si nimeambiwa Nyamlang'ani, nimeambiwa watu walikuja nyumbani. Hiyo historia mimi na pia hao vile waliingia nilipatiwa baadaye, lakini si saa hiyo, sababu wakati aliniambia watu walikuja kwangu, nilimwambia una gazeti hiyo?
Naam.
Nipatie hiyo gazeti. Nikapatia madawa yote, nikapatia koti, nilikuwa na koti, nikamwambia kijana yangu mdogo alikuwa anaitwa Ben. Walikuwa naye kwa mlango. Kwa Ben, toka, twende. Hapana, wacha nioge. Hapana, oga. Hapana, wacha niweke nguo mzuri. Hapana, weka nguo mzuri. Weka tu viatu twende. Akaweka viatu. Tukaondoka. Sasa mimi nilikuwa sasa nimeunganisha kwa bongo yangu.
Naam.
Kumbe ile mtu alikuwa na bunduki, alikuwa anataka kuua mimi. Na wakati alikosa kuua mimi, ndio akakuja kwangu 3 days after, siku ya sikukuu. Na gari ziko number plate ya nchi ya kutoka nje.
Labda daktari,
Mimi nikaamua nitarudi Uganda. Ah?
labda daktari, kwa sababu ya muda nikukate tu kidogo, niweze kukuuliza wewe, kwa historia yako vile nakujua, ulikuwa umeandamwa sana uangamizwe, labda unafikiria ni kwa nini?
Yeah. Ndio.
Na hii serikali ya rais ambaye alituacha, Rais Moi, unafikiria ni kwa nini ilikuwa ikikuandama iweze kukangamiza?
Kwanza yes, ni swali mzuri. Kwanza iko chama cha wafanyikazi wa serikali ilikuwa imeanzishwa 1959, mwaka elfu moja mia na hamsini na tano, hamsini na tano, 959, sorry.
Naam.
Na chama hicho wakati Moi alichukua ushukani kutoka kwa Kenyatta, alikaa tu mwaka moja. Mwaka 79 akashika aliyekuwa Secretary General wa Civil Servants Union, alikuwa anaitwa Kimani Wanyoike, na akaekelea mambo mengine ya uongo mingi sana, akafungwa jela, uongo tupu.
Kimani Wanyoike.
Alafu kufika 1980 alikuwa anahudhuria mazishi ya mtoto, alikuwa anahudhuria harusi ya mtoto wa Mulinge aliyekuwa mkuu ya majeshi. Akasema hapo kwa hiyo harusi, hakuna haja ya chama cha wafanyikazi ya serikali.
Naam.
Mimi najua taabu za wafanyikazi wa serikali ni wangu, mimi natosha. Na hiyo maneno peke yake ikamaliza chama cha wafanyikazi ya serikali, kikabomolewa. Sasa kukaanza ufisadi ile haijaonekana
Naam.
Kenya. Sasa mimi na wengine tukaamua chama haiwezi kufa, lazima tukaamsha chama. Kuamsha chama ilikuwa 1995 ndio tuliamsha chama, lakini tukatangaza chama kuvuliwa 1997 Februari hapo Chester House. Sasa hapo ilikuwa ni mwanzo yangu sasa ya na serikali, sababu wakati gazeti iliandika kuvuliwa kwa chama, hata mkubwa yangu nilikuwa nafanya kazi na Minister of Water Development.
Naam.
Mkubwa yangu alikuwa anaitwa Chesang.
Mhm.
Aliniita hiyo asubuhi, alikuwa provincial water engineer.
Mhm.
Akaniambia, "Isaac, niwe niliona kwa gazeti."
Mhm. Gazeti ilikuwa inasema nini?
Sijafikiria ati wewe unaweza kuwa na ujasiri kama hiyo.
Mhm.
Lakini na akanisalimia na mkono akaniambia, "I thank you for that because you are a very brave man."
Mhm.
Lakini mimi najua itakuletea tabu. Na kweli ikaletea mitabu. Sababu hapo hapo hata yeye alilazimishwa akaniandikia barua na PS akaniandikia mimi barua na nikajibu, na hata parliament ya Kenya ikakaa chini na ikanitetea sana miezi miwili, June and July 1997.
Mhm. Labda daktari, daktari, hii gazeti ambayo unasema ilikuwa imeandikwa ilikuwa ikisema nini?
Yeah. Yeah. Gazeti ile ya nyumbani ilikuwa imesema ni Daily Nation ya tarehe 27, 27 of December 1998.
Mhm. Mhm. Aha. Unakumbuka mpaka tarehe? Aha.
Mwechukua tarehe.
Aha.
Ilikuwa imesema watu wasiojulikana walienda kwa nyumba ya Secretary General wa Kenya Civil Servants Union Isaac Kiniti, na walitembea huko na magari na namba plate za kutoka nje ya nchi,
Mhm. Mhm. Naam.
na wakasema watu ya gazeti wakasema, na tumeuliza Kimeto, alikuwa anaitwa Kimeto, mkubwa ya polisi.
Mhm. Mhm.
Tuuliza Kimeto kama alituma watu huko kwa Kiniti, akasema hajatuma mtu yote.
Mhm.
Yani ile mimi nakumbuka, niko na hiyo copy, wakati nilikuja hapa Marekani, iko shule inaitwa Yale University na niko karibu na hiyo shule sana. Nilikuwa naendanga hapo kusoma magazeti yao, walikuwa wananunuanga hard copies kutoka Kenya.
Mhm. Mhm.
Na nikaenda huko nikapata magazeti mengine, hata hiyo gazeti niko na copy yake. Ile Daily Nation niko na copy yake ambayo iliandika hiyo mambo ya kuingiwa kwangu na watu na mabunduki na gari zina number plates za kutoka nchi za nje. Niko na hiyo copy, na iko na hiyo copy hapa nyumbani kwangu, sababu niliweka wakati nilipata copy kwa university.
Mhm.
Hiyo ndio aliandika, sikumbuki yote ambayo alikuwa ameandikwa, lakini ilikuwa imeandikwa mambo mengi, lakini walikuwa ziliunganishwa zote mbili, wakaandika yangu hapo.
Mhm. Okay, haya, labda tuende upande huu mwingine kwa sababu tulianza kwa kuweza kuwakumbuka wale vijana wa Gen Z ambao waliweza kufariki na pia kuteswa mwaka uliopita mwezi wa Juni. Labda nikuulize Daktari Kiniti, labda hii masuala na kutekwa nyara ama abduction, unafikiria ni kitu imeanza sasa hivi ama ilianza kitambo enzi ya Kenyatta na Moi?
Sasa kwanza, kabla ya kusema hiyo, wacha nirudishie hiyo vijana shukrani sana kwa kazi ambao walijaribu na wakafaulu.
Mhm.
Kwa mimi Gen Z walifaulu kuingia kwa parliament, wamepata serikali kwa mikono yao, serikali ilikuwa kwa mikono yao, lakini ilikuwa ni moja peke yake.
Mhm.
Walikosa kutambua kiongozi. Kama angekuwa ametambua kiongozi, mimi nakwambia leo Gen Z wangekuwa ndio wenye serikali. Hiyo tu peke yake ndio wafanya hawa wakose kupata serikali.
Hawakukuwa na kiongozi.
Hakuna, na mimi nitarudia mara mbili, hakuna revolution yoyote katika dunia ilifaulu bila kiongozi.
Mhm.
Kiongozi kwa kila kikundi ambacho kinataka kuwasaidia wananchi lazima kiwe na kiongozi, lazima kitambue kiongozi. Lakini nilikuwa nauliza wengine, kwa nini mnaenda bila kiongozi? Hapana, we are going leaderless. You can never win any battle when you are leaderless.
Mhm.
Ati wakisema ni nani atauawa? No. Kwa nini sisi tunapiga kelele na tunajua tutaweza uawa?
Mhm.
Tunaweza uawa. Nimekuja Kenya mwaka jana kuzika mama yangu na nikaita press conference hapo Midland Hotel na maripota wakakuja wengi sana.
Naam. Ilikuwa.
Kwa nini niliitana?
Mhm.
Siwezi uawa, lakini lazima nijitolee na mwili yangu yote.
Naam.
Kama nikufa nikufe kwa sababu ya watu yetu, kama nikopona nipone kwa sababu ya watu yetu.
Mhm.
Kwa hivyo Gen Z wangechagua mtu, wangemtambua mtu mmoja mjasiri ambaye atajitokeza na ambaye atajali kufa. Waseme kiongozi yetu sababu waliingia parliament, hapo hapo hiyo kiongozi angetangaza watu watulie, watulie, serikali tumenyakua, iko mikononi yetu, na hakuna mtu angewatoa kwa parliament na kuambia hata majeshi wangeenda kuwalinda hapo parliament ya vijana.
Mhm. Mhm.
Lakini hata wakati mkuu ya Kenya Ruto, wakati aliona hawa watu,
Tulikuwa tunazungumza kuhusiana mambo na abduction
yes,
na tulikuwa tukimalizia.
na nimekwambia hivi abduction zilikuwako hata zamani, lakini hazikuwa na uzito kama wakati hii, sababu nafikiri ya zamani ilikuwa inafanywa na njia ingine ya ukora, yani ya kufichaficha sana, lakini vile impunity, kukosa kujali imezidi katika nchi ya Kenya.
Aha, kwa kifupi. Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Naam.
William Ruto na watu yake hawajali hata kufanya hiyo mambo wazi, they don't care, ajali sana.
Mhm.
Ndio sasa imekuwa imezidi,
Mhm. Mhm.
sababu hata ufisadi ilikuwako hata enzi ya Jomo Kenyatta,
Naam.
hata wakati ya Kibaki ilikuwako, hata wakati ya Moi.
Mhm.
Nakumbuka wakati ya Kibaki niliandikia yeye barua, na yeye ndiye president ya kwanza kunirudishia barua.
Mhm.
He replied through John Githongo.
Mhm.
John Githongo akaniandikia akaniambia he has been asked by the president to reply to me. Niko na hiyo barua kwa nyumba kutoka kwa Kibaki.
Labda daktari nikuulize kwa sababu pia muda nikikukata tafadhali.
Kwa hivyo yeah.
Juzi tulimwona rais akizungumzia kuhusiana na mambo na abduction, akisema wale wote ambao walikuwa wametekwa nyara wote wamerejea manyumbani kwao. Unaona kama daktari rais wetu mpendwa Daktari William Samoei Arap Ruto anajua wale ambao walikuwa wametekwa nyara na anajua what happened.
Sasa pengine kama angetueleza hata majina ya wale waliuawa tungemsadiki, sababu mili ya yona hata iko kasichana kamoja kalikuwa kameongea sana, na baadaye nikaona mwili imekatwa mara mbili na ikasemekana ni ya kasichana.
Naam. Mhm.
Kasichana kafupi kazuri sana kalikuwa ameongea, kaniambia polisi niweni nishikeni kama mtaka kunishika.
Mhm.
Kwa hivyo William Ruto ako sifa kubwa sana, si Kenya peke yake, dunia nzima, ya uongo, ya uongo.
Mhm. Naam.
Sifa huku iko sifa ya uzuri na iko sifa ya ubaya.
Unasema rais wetu ni mwongo.
Yeye iko sifa
Unasema rais wetu ni mwongo.
kubwa sana kwa dunia yake kwa uongo. Mwongo,
Uongo gani?
anajua kudanganya, eh?
Aha.
Anadanganya kwa yote, mambo mingi sana, hata anadanganya kwa promises.
Naam.
Anasema hii, anasema hii, anasema, na hakuna kitu anatimiza. Kwa hivyo hata hii ya kusema ya kwamba ati wamerudi nyumbani, sijui nani amerudi nyumbani. Kama mmoja amerudi nyumbani, si wote wamerudi nyumbani.
Naam.
Na wazazi wenye hiyo watoto walipotea, hata ni vigumu kutokea, sababu sasa wakitokea wanaogopa watauawa pia. Kwa hivyo ni wengi sana, wengi sana ambao walipotea,
Mhm.
lakini hawajulikani pahali waliko. Na ukienda sana ukisema ya kwamba huku unajua mtu ambaye alipotea, serikali inakwambia mtoe, toa huyo mwenye kupotea, na utamtoa wapi?
Mhm.
Kwa hivyo sikubali mimi, sisadiki, siwezi kusadiki ya kwamba ni ukweli watu waliopotea wamerudi nyumbani, sababu tumekuwa tumewasikia zamani kwa media,
Mhm.
sababu watu wamekuwa wamekuja hata kwenyu nyinyi wenyewe.
Naam.
Kwanza nyinyi ndiyo mngekuwa na ushahidi ya kutosha, nyinyi ndiyo mngekuwa na ushahidi ya kutosha ya kwamba watu wamerudi, sababu hawa watu wangepitia kwenyu kuambia nyinyi watu ya media tumerudi nyumbani.
Mhm.
Yeye anakutwa na nani? Nani wanapitia kwake nyumbani State House kumwambia tumerudi, ama wanapita wapi?
Ama wanapita kwa CID kuambia watu Hiyo ni mambo ngumu sana.
Haya, tuachane na hiyo. Daktari, umesema rais wetu ni mwongo. Hayo ni maneno yako, sio maneno ya Manoti TV wala Nakuru TV ama Lumbasi TV.
Asante.
Labda tuje hapa hivi kwa masuala na ufisadi.
Asante.
Tunaona rais wetu alisemekana ni namba 2, rais ambaye ni mfisadi duniani. Unaona kama hii vita dhidi ya ufisadi tutaimaliza lini kama sisi wa Kenya?
Vita ya ufisadi niseme ni vigumu sana kwa Kenya kuimaliza kwa njia ile wanapita. Sababu njia wanapita ni njia ambayo hawezi kuwezesha kumaliza ufisadi. Njia ya recycling leaders. Wale wale ambao wanashukiwa kwa ufisadi ati ndio wanarudishwa kuongoza nchi.
Naam.
Mimi nashindwa, itawezekanaje mwenye liba mali aende akachunguze mahali aliiba mali? Kenya inahitaji kiongozi ambaye hajakuwa na uchafu wowote.
Unasema wale, unajaribu kumaanisha wale viongozi ambao wako sasa hivi wako na uchafu ama kasoro?
Wako na kasoro mingi sana, sababu na nikwambie kasoro inatoka wapi. Ukiwa kwa serikali ambayo na imepotelea wapi, unaona, na wakiwa ndani, unaona. Kwa hivyo iko watu kadhaa ambao wanafanya kazi ambayo inafaa, lakini wakati wewe unanyamaza ndani ya serikali kimya na uongei chochote, alafu inasemekana wewe ni mzuri, na njia gani? Ikiwa wewe umekaa kwa serikali, nimalize, ukiwa ndani ya serikali na unanyamaza na baadaye ukifukuzwa na serikali ama wakikuandama ndio unatoka nje kukasifu serikali. Aje how? Hiyo inamaanisha kwamba kama ungefukuzwa, kama ungevurugwa, ungesema chochote, ungekuwa ndani. Wewe si mtu ya kusaidia watu. Wewe ni opportunist, ni mtu ya kujitakia. Sababu kwa nini ulingoja mpaka utolewe kwa serikali? Kwa hivyo iko watu Kenya, iko watu kadhaa, hata iko watu wameshajiuzuru Kenya kazi na akaondoka. Mtu kama John Githongo huyo ambaye nimetaja. John Githongo alikuwa kwa serikali na akatoka na akatoroka. Imagine. Na alikuwa mtu mwenye pesa mingi. You see? Kwa sababu yeye anaweka dhamana ya maisha wa Kenya juu yake mwenyewe. Lakini si kuishi na uchafu. Watu wanakufa hapa na unaona, watu pesa inaibiwa hapa na unaona, na tunanyamaza. Ati bora upatiwe mshahara wewe, ati wewe ni mzuri. Hapana. No.
Labda daktari, kuna maovu mengi ambayo yameweza kutendeka hapa nchini Kenya, na mengi yamefanywa na viongozi. Tunaona kiongozi fulani ama mbunge, labda gavana amekamatwa for example na EACC kuhusiana na masuala ya ufisadi. Unaona kama kuna uzito fulani ambao unachukuliwa ili kuweza kupigana na hii mambo na ufisadi, kwa sababu tunaona umesema for example, control of budget, anasema kuna ufisadi hapa hapa na pale. Serikali inajua hii mambo yote. Unaona kama serikali iko na juhudi ama pia mahakama ama zile idara zinazohusika kuweza kupigana na hii masuala na ufisadi, wanafanya kazi yao ipasavyo?
Kwanza ningesema hivi kabla ya kujibu, sababu swali yako ni nzuri sana. Huyu Margaret Nyakang'o wakati alitoboa siri za mambo ya ufisadi, alishikwa na njia ya aibu sana.
Naam.
Kama uliona vile alishikwa video, ungeshangaa, ungesema na hii ni serikali na gani? Anashikwa raf raf, na kushikwa kwake anawekelewa mambo mengine ya uongo, ati alifanya sijui nini, na hakuwa anashtakiwa hapo mbeleni. Alishtakiwa tu wakati alitaja ile maovu imefanyika. Na sasa niseme kitu moja, wakati imefika wa election, wengi watashikwa.
Naam.
Hii ni campaign. Sababu ukikumbuka ya kwamba wakati William Ruto aliingia kwa serikali, kuingia kama leo, wale wote walikuwa na kesi kotini ya ufisadi na walikuwa marafiki yake wote waliachiliwa.
Ziliondolewa.
Ali order waachiliwe na kesi yao itupiliwe mbali.
Na sasa hata kwanza kitu angefanya, sababu wengine hata wako kwa serikali yake, hawa ndio angerudisha kesi yao ndani, sababu kesi yao ikifanyika ni kutoa tu, alitoa akatoa kesi yao kutoka kotini. Ya nini kwenda kudanganya watu hapo? Atashika anashika gavana ambaye anashika ni wale wamekataa kutoa pesa ile inatolewa na magavana kupewa serikali, kupewa wakubwa wa serikali.
Aha.
Kwa hivyo siamini hii ina taratibu yote ya kufagia ufisadi, sababu ufisadi tumeona kiongozi mmoja Kenya anaenda kuringa mbele ya watu, anasema angalia saa yangu hii, saa yangu hii ni milioni 17, saa yangu ya mkono ni milioni 17.
Naam.
Hebu nikuulize, milioni 17 inaweza andika watu ngapi kazi?
Aha.
Watu wengi sana, many people. Ameshikwa, hajashikwa, bado anaendelea. Sasa hiyo ni kuonyesha hii ni mzaha.
Alisema yeye anapenda lifestyle, ni mshahara wake na pia ni jasho lake.
Ha?
Yeye anapenda mambo masuala na lifestyle, akasema
Sasa sikia, hakuna mtu ambaye jasho lake.
Naam.
Hata iko hapa tunaongea hata na watu hapa wanasikia hiyo mambo ya saa ya 17,000 which ambayo ni $170,000. Unajua hivyo?
Aha.
$170,000. Hata wazungu hapa pengine hata president hapa hana hiyo saa. President wa Amerika havai saa ya hiyo bei. Kwa hivyo hii pesa ambayo iko mingi hivi mpaka ya kununua saa kama hiyo imetoka wapi? Ni yani, acha nikwambie kitu moja. Wakenya lazima wafunguke macho na waangalie mbele.
Naam.
Vitu kama hizo wanaona si kitamaduni na haiwezekani. Hakuna cha kukubali ya kwamba ni jasho la mtu, hapana. Na bado wakati hiyo wanasemekana yako na saa, imesemekana pesa kiasi bilioni fulani zimepotea na isemekani nani aliiba. Kitu inatakiwa Kenya, niseme hapa mbele ya umati ambao uko hapa, ni mtu ambaye ataingia atachukua usukani, ashike yoyote anashukiwa ameiba pesa, na wache kwanza huko chini.
Naam.
Huwezi angusha miti kwa kwenda kuchuna matawi huko juu, ati kuvuna matawi, ati unasema unakata miti juu. Hapana, unaenda chini unakata mzizi ya miti. Na mzizi ya corruption ni wale ambao wako huko juu, ambao wanaiba mabilioni. Hawa ndio wamefanya Kenya ifilisike. Hawa ndio wenye wanafanya watu wakae kimaskini, na hawa ndio wanatakiwa kushikwa, washtakiwe na wawekwe gerezani bila kuhurumia yeyote, bila kuhurumia yeyote. Sababu kuhurumia moja marudia, eh?
Unasema rais wetu akamatwe. Unasema rais wetu William Ruto akamatwe awekwe ndani.
Mimi nakwambia hivi, hawezi kamatwa sasa, sababu hawezi kushikamata sasa. Lakini mwenye anatakiwa kuchukua usukani ni mtu ambaye iko na ujasiri ya kukamata hata Ruto mwenyewe, kukamata yeye kama iko na, kama kuna anachukua ameiba pesa ya umma, ashikwe, ashtakiwe, akipatikana na makosa awekwe ndani, hata kama ni miaka 50.
Haya.
Inahitajika hata kama ni miaka 100, hata 100.
Haya daktari, Tuachane nayo.
Hakuna mtu hata moja iko juu ya sheria.
Labda tuje hapa hivi, unafikiria mahakama ama judiciary inafanya kazi yake, are they independent? Unajua wanasema labda imeingiliwa na mambo na executive hivi hivi, kwa sababu labda executive ndio wanawapa ile bajeti. Unaona kama mahakama ya Kenya, are they independent?
Hawezi kosa moja mbili ambao wako na unajua independence ni mtu binafsi independent, sababu wewe kama hutaki hongo ndio kate kesi, wewe ndio independent. Sababu iko mwingine pale ambaye anaitisha hongo ndio akate kesi na njia ya hongo. Kwa hivyo independence ambayo inahitajika Kenya ni ya judges wenyewe wawe independent, na independence yao itatoka huko juu. Sababu niambie umati ambao unasikiza, ukikamata wale ambao wanaiba mabilioni ya pesa
Naam.
ambao wanajiita untouchables, untouchables, uweke hawa ndani, kama kuna makosa wamepatikana nayo wawekwe ndani, hata kama ni miaka 50. Hakuna hata mmoja hata karani ataiba peni ya serikali. Mimi nakwambia leo, hakuna hata mmoja ataiba pesa, hakuna hata moja. Sababu hata wanajiuliza kama Hii mkubwa anafika fulani na mimi sasa, wote itagoma hapo na Kenya itaendelea. Na mimi nakwambia kitu moja, hiyo ni kazi ya kufanywa na mwaka 2 peke yake. Mwaka 2 corruption haitakiwi kuwa Kenya hata kidogo, kwa mtu ambaye iko na ushujaa na ujasiri na ambaye hajali kifo. Miaka 2 atamalize, na baada ya miaka 5 mimi naambia wewe na umati ambao unasikiza, Kenya ina utajiri ambaye inaweza kuifanya Kenya iwe inakopesha nchi zingine pesa, msaada kutoka Kenya, loans kutoka Kenya. Mimi nakwambia hivyo, na wengine wanaweza kubali, na mimi naambia itawezekana.
Labda daktari, umezungumza vizuri, umesema rais wetu yule ambaye atakuja amkamate na amweke ndani, tuachana nayo. Labda tuje hapa hivi kuhusiana na yale mambo ambayo yanatendeka hapa nchini Kenya, ambayo pia kuna masuala ya ufisadi. Tunaona kuna unyakuzi wa ardhi chungu nzima. Kama hapa mjini Nakuru tuko na ardhi nyingi sana ambazo ziko na mzozo. Unasikia ni mkubwa fulani, order from above, nini nini, hapa hapa kule hapa kule. Unaona kama ufisadi ya tamaa ya mali ya umma, unaona kama kuna siku moja itaisha hapa nchini Kenya?
Hiyo mambo ya mashamba mimi itaunganisha pamoja na ukabila. Ukabila na mashamba yote imezaliwa mawili. Na tukiingia habari ya mashamba, mimi nitakwambia kitu moja. Haiwezekani hata kidogo nchi ambayo iko imara, watu wawili, watatu, wanne, watano wanakuwa na title deed ya shamba moja ama ya ploti moja, na hiyo title deed yote imekuwa signed na registrar moja.
Naam.
Kipofu ama haoni? Unawezaje kama kuwa registrar uko na macho una sign title deed ya shamba namba 12, una sign title deed ingine ya namba 12, ingine namba 12, ingine namba. Mimi nauliza wewe, kiongozi ndiye nakosa Kenya, sababu registrar wote ambao amesign title deed zaidi ya moja kwa shamba moja hatakiwi kuwa barabarani anatembea. Hata kama alistaafu, achote kutoka nyumbani.
Naam.
Na astakiwe na afungwe jela kusign title deed ya shamba moja kwa watu wawili, watatu, watano, 10. Hiyo ni crime kubwa sana, ya kwanza ya kufanya watu wawane, na pia ya wizi wa mali ya umma, sababu anafanya hivyo kwa pesa ambayo anaitisha wale anapatia title deed. Pengine title deed moja anaitisha 100,000 kusaini, ingine 100,000, 100,000. Sio ni pesa, hiyo ni ufisadi. Kwa hivyo mashamba, tabu ya mashamba, kitu cha kwanza cha kumaliza tabu ya mashamba ni kushika registrar yoyote ambaye amesign title deed zaidi ya moja kwa shamba moja ama kwa plot moja, na wale waliosign zamani na wakastaafu waende waletwe. Wale ambao wataepuka ni wale walikufa, lakini wale wako uhai wote watakuwa kushikwa na wawekwe, wapelekwe kotini na wastakiwe na wafungwe miaka mingi, sababu hata wamefanya watu wengi wauane kwa vita ya mashamba. Kwa ndani kama miaka 50, miaka 80, kama ataozea huko aozea huko, sababu hata yalifanya wengine wakakufa wakaoza.
Asante sana daktari, labda kwa sababu ya muda tutaingilia kidogo siasa. Umesema shida ambayo iliyoko sasa hivi hapa nchini Kenya ni Wakenya waweze kuchagua yule kiongozi ambaye ataleta mabadiliko, yule kiongozi ambaye atakuwa ni jasiri, yule kiongozi ambaye atakuwa yani ako na mwelekeo na ako na anapenda nchi yake.
Ndio.
Labda huyu kiongozi ni nani? Kwa sababu sasa hivi tunaona kuna miungano, tuna muungano wa Rais William Ruto wakiwa pamoja na kinara wake Raila Odinga. Tuko na muungano wa Rigathi Gachagua, kina Matiang'i, kina Wamalwa. Tuelekee upande gani, ama ni kiongozi yupi ambayo sasa hivi wewe kama Daktari Kiniti unapendekeza 2027, kwa sababu hatuko mbali?
Sasa sikia hapa nikwambie kitu moja, niambie wengine wanasikiza. Kiongozi lazima awe Ndani ya uongozi yachaguliwe. Na hapo ndio makosa yanapatikana Kenya, sababu wanaamini ati lazima mtu awe na ujuzi ya kuongoza kwa serikali iliyopita ndio. Na sasa ukiangalia serikali ambazo zimekuwa hapo karibu zote zimekuwa serikali za ufisadi. Kwa hivyo ujuzi ambao watu wameokota huko ya siasa ni kuiba pesa ya umma. Hii ndio ujuzi kubwa, jinsi ya kuiba pesa ya umma na usipatikane. Hiyo ndio ujuzi kubwa. Kwa hivyo mi naambia Wakenya hivi, kwanza wawache kuokotewa kiongozi na wale viongozi wako, sababu Kenya imekuwa ni desturi mbaya sana. Wananchi wananyamaza kimya mpaka waambiwe kiongozi ndio yule, kiongozi ndio yule. Wakati Kenyatta alikufa, Njonjo akaamuka akasema kiongozi ni Moi. Naye Moi kutoka akasema anaona Uhuru ataweza ongoza, ingawaje hakuongoza, Kibaki akaingia, lakini alikuwa anaangalia Uhuru. Lakini Kibaki naye akina John Michuki na akina Njenga Karume na familia ya Jomo Kenyatta, Mama Ngina, wakaenda akamwambia Kibaki, wewe ndio utatawala. Wananchi wa Kenya wawache kufikiria ati hawa hawawezi kuangalia kutafuta kiongozi, wanaweza pata. Kwani Gen Z kutoka Bangladesh walienda kwa viongozi kutafuta kiongozi ambao walipata? Hakuna. Gen Z walienda wakamtafuta kiongozi wenyewe na wakampata na wakamwambia wewe ndio utaongoza. Kwa nini Wakenya lazima wategemee wale wako ndio watafutia wa viongozi? Na wanatafuta wenzao ambao wamekuwa nao kwa serikali. Ni serikali gani imekuwa na watu wazuri Kenya ambaye haijakuwa na ufisadi ndio waende wakatafuta mtu huko? You see, hata wakati unatafuta kazi, ukisema ulikuwa unafanya kazi kwa kampuni nyingine mbaya, huwezi pata kazi. Kwa hivyo watu wa Kenya waache kudanganywa na hii mambo ya coalition, party coalitions. Hiyo imeharibu, hiyo ndiyo yenye kuleta impunity katika nchi ya Kenya. Impunity, kama unajua meaning ya impunity, yaani mtu yote ambaye anajua iko na kasoro, iko na wasiwasi, anaenda na anaandikisha chama ili atapata uongozi kwa coalition of parties. Na kila wakati hakuna coalition imeishi. Coalition hii inafanya kazi mwaka tamu hii, ikifika election nyingine wanatengeneza coalition nyingine, yaani waonekana ni wapya. Hata hawa wakati wanasema kuja na jina mpya, hii ni coalition inaitwa fulani coalition, wanafikiri ni watu wapya, na kumbe ni wale wale watu wa zamani tu ndio wako ndani kwa hiyo coalition.
Unajaribu kusema daktari, unajaribu kusema Tumeona Rigathi Gachagua amelete chama chake.
Wale wezi wa pesa ya umma ndio wenye coalition.
Unajaribu kusema anajaribu kujisafisha.
Hapa sisemi Rigathi Gachagua. Hii coalition zimeanza zamani. Hata Rigathi mwenyewe ameanza sababu ya kukubaliwa kwa coalition. Huwezi ingia kwa coalition bure bila chama. Lazima uwe na chama. Na kila mtu lazima awe na chama yule anataka kuingia kwa serikali ambayo inataka kuja. Kwa hivyo hapa Amerika ama pale ingine hakuna habari ya coalition. Unakuta Republican Party ni ile tu kwa zamani. Unakuta Democratic Party ni ile ya zamani tu. Hiyo ndio inafanya hawa waweze kuchagua mtu mzuri ndani, sababu wanachunguza hawa kwa kindani. Lakini hii utachagua nani? Mwaka hii ni coalition, hii ni coalition fulani, mwaka mwingine coalition fulani, mwaka mwingine coalition fulani, election nyingine. Hii inaleta impunity. Unakuta ya kwamba hakuna chunguzi inayofanywa ya ufisadi, hakuna kitu inayofanywa ya ufisadi ya nini. Mambo inakuwa still, standstill, inasimama, ufisadi inaendelea. Sasa uchaguzi unakuja, watafanya uchaguzi, watachagua kiongozi. Wale walikuwa huko zamani tu, unauliza walienda wapi course? Kama walikuwa kwa serikali ya uchafu ya ufisadi, walienda wapi course? Yaani kusomesha hawa njia ya kutoendesha ufisadi ama njia ya kuondoa ufisadi. Ni wale wale tu, the same people, they are coming to loot the same way they have been looting. Kenya iko mbali sana na lazima watu wafungue macho kabisa.
Hey, daktari, daktari, usikasirike sana, usikasirike sana. Sasa hivi wanasema Daktari William Ruto ni one term. Unaunga mkono hiyo maneno ya Wakenya? Wanasema one term. Kwa kifupi.
Hiyo ni vita ya mdomo, na vita ya mdomo peke yake haiwezi chochote. Ruto mwenyewe hakuingia kwa uongozi kwa njia halali. Constituency 27 kura hazikuhesabiwa. Kura hizo zilikuwa just about 2 million, mahesabu zote ilikuwa just about 2 million votes.
Na two votes kuachwa nje ni mbaya sana. Hiyo ni kuonyesha kwamba hiyo uchaguzi ilikuwa halali. Na mwenye alikuwa anafanyisha uchaguzi alisema ati hakuhesabu, alikubali. Akaulizwa kwa nini na jaji wakati ya petition, akasema ya kwamba kulikuwa na furugu, na akaulizwa na jaji, na sasa uliwezaje kutangaza sababu vurugu ilikwisha? Na wakati vurugu ilikwisha, si ungetangaza sababu kulikuwa na siku moja ilikuwa imebaki ya kutangaza? Akanyamaza, hakuwa anajibu. Angalia tena hata wakati ya kuchagua, wakati ya kuhesabu, unakuta ya kwamba Abdi Guliye, sijui wa Kenya wanafuata kabisa mambo ya Kenya. Abdi Guliye alikuwa ametoka nje ya nyumba ya kuhesabu, akaenda akarudi na karatasi akapatia chairman Chebukati, akamwambia hii ndio matokeo ya tokeo imetoka nje, na wale walikuwa ndani akina Cherera walikuwa na hesabu, wakauliza na sasa hii inaletwa namna gani? Chebukati akasema hii ndio mimi nitatangaza. Akasema, wakaongea kidogo, akaambiwa mwende kama hutaki. Sasa mimi nakuuliza sasa, wale wako wameweka mbinu gani sasa ya kukataa hiyo mambo hiyo ilifanyika isiendelee? Wameweka mbinu gani ya kukataza mambo ya kupeleka kura bila kuhesabia zote? Hakuna. Wamefanya nini ambaye itafanya kiongozi wa IEBC asiweze kuwekwa maji kwa roho? Sababu unakuta Chebukati, sisemi alikuwa ameogopa, lakini nina fikra mimi mwenyewe ya kwamba Chebukati hata pengine hakutaka kutangaza uchaguzi, lakini alijua mahali ataenda kama angekataa. Alikuwa amejua mahali ataenda.
Labda kwa sababu ya muda
sababu ndugu yake alikuwa ameenda, alikuwa amepelekwa mahali ingine mwaka sijui mwaka mmoja 2017 alipelekwa sijui wapi.
Labda tumesalia na dakika 2, Daktari Newton Kinity, kwa sababu pia ya muda. Labda siwezi maliza bila kumtaja huyu Daktari Fred Okengo Matiang'i. Labda unamuona vipi? Unaona kama anaweza ongoza nchi ya Kenya kulingana nawe?
Please nipatie muda kidogo sababu hiyo ni swali ngumu sana. Mahali nilikuwa nasomea mimi kutoka mpaka 7 kulikuwa na madarasa. Na kulikuwa kila darasa ilikuwa na stream tatu. A, B, C. A ilikuwa ya watu werevu, B ilikuwa ya watu wale kadiri, C ilikuwa ya watu wale walikuwa wanaitwa ni wajinga. Sasa itategemea kama Matiang'i mwenyewe alitoka kwa class A ama alitoka kwa class B ama class C, sababu hata serikali za Kenya inatakiwa kuwekwa kwa vilasi. Ile ilikuwa mzuri kidogo, ile ilikuwa mbaya, ile ilikuwa mbaya zaidi. Kama alikuwa kwa ile mzuri, basi ni mzuri. Kama alikuwa kwa serikali chafu chafu, Wakenya wafungue macho.
Umejibu hiyo?
Ha?
Ushajibu ya Matiang'i, umemaliza. Wakenya wafungue macho.
Nimemaliza. Wafungue macho. Wajiulize alitoka kwa darasa gani? A, B au C? Ndio.
Hapa niko na rafiki yangu anaitwa Dennis Otieno, anasema Daktari Newton Kinity for Presidents 2027. Je, uko na azma ya kuwania kiti cha urais hapa nchini Kenya?
Sikia jambo moja. Mtu ambaye alichaguliwa Bangladesh, hata hakuwa anajua kwamba atachaguliwa, ataenda kuchukuliwa nyumbani na Gen Z. Lakini alienda akatolewa nyumbani. Akaambiwa wewe ndio utafanya nini? Ndio utatawala nchi hii. Na alitawala. Mtu alikuwa anaitwa Ayatollah Ruhollah Khomeini. Aliitwa kutoka ng'ambo na watu kutoka Iran.
Naam.
Na akaambiwa wewe ndio utakuja kuongoza hapa. Na alikuwa nje. Na akaambiwa ukuja upesi, na akatoka nje na akaenda nyumbani na akakuwa kiongozi. Watu wa Kenya wakisema ni Kiniti, itakuwa shida gani ya mimi kuja? Mimi simuoga.
Hakuna shida. Unarudi Kenya lini?
Mimi nitakuja.
Unarudi Kenya lini? Ama unamwogopa Kasongo?
Sijapanga wakati mimi nakuja, lakini ati
Unamwogopa Kasongo?
Nimekuja mwaka jana, nilikuwa Kenya mwaka jana. Mwezi ya 6.
Naam.
Na nikaita press conference hapo Midland Hotel.
Nilikuwa na ukiwa na Reuben Kigame.
Sijui kama ulielewa.
Nilikuwa.
Na Reuben Kigame. Mimi ndio niliita hiyo conference. Nikaalika ndugu yangu Kigame. Sasa mimi naweza kuja wakati wowote.
Naam.
Sababu Kenya ni kwetu, Kenya nyumbani.
Na nina ruhusa ya kuja nyumbani kwetu na siwezi kuogopa. Mwambie ndugu yako huyo huyo, ndugu yetu, si ndugu yako, ni ndugu yetu hata mimi. Mwambie waungane, waseme wanataka Kiniti. Na nikisikia kilio cha watu kiasi kubwa, mimi nakwambia Isaac, my namesake, utasikia your namesake ako nyumbani na amekuja amebeba bendera. Lakini ndugu yangu, nikwambie kitu moja. Mimi nikiingia usukani, kama naweza kuwa president ya Kenya, sababu umeniuliza, mimi nasema sababu umeniuliza.
Utafanya nini?
Wale watu ambao walisign title deed, mimi unasikia mimi nasema, na wale wezi wa pesa ya umma, kama kwa mwaka 2 sitakuwa nimeshika hawa wote na kuweka ndani na kushtakia kotini, mimi nitajizuru.
Naam.
Tajizuru, tajizuru. Mimi naahidi, mimi naahidi. Kwa mwaka 2 kama hawatakuwa ndani mtu ambaye amechukua mimba pesa ya umma na kuna ushahidi, na watu wamesaini ma title deed hata kama walistaafu, basi waombe sana na waambie raia wasikakubali Kiniti, sababu Kiniti ni mbaya, sababu mimi nitaweka hawa ndani. Naweka hawa ndani. Kama ni kukufa waniue. Waniue, lakini watu hawezi, kwa macho yangu hawezi kubali kuona watu wakiumia kama mimi naangalia macho.
Labda kwa sekunde.
Ndugu yangu, mimi nilitoa statement yangu ya kwanza kushutumu ufisadi nikiwa mfanyikazi ya serikali Nakuru. Mfanyikazi ya civil servant, na nikatoa statement yangu. Nikasema ufisadi imalizike. Ni mbaya sana, inaumiza watu. Na hapo hapo serikali ikaanza kuinua nywele, ati huyu naye anaongea na ni mfanyikazi wa serikali namna gani? Sasa kwa hivyo mimi naambia wewe, yote ni ya Mungu, tunawekea Mungu. Lakini nimepea njia yangu ya kwamba kwa mimi mwaka 2 lazima nifanye kazi, na mwaka 5, mwaka 5. Ati mwaka ngapi?
5.
5. Kama sitakuwa nimehimiza mambo hiyo mimi nimesema hapa leo, mimi najiuzuru, mimi nastaafu, mimi nastaafu.
Asante, asante sana, asante sana
lakini hata kama sijafanya, miaka 5 inatosha mtu ambaye anataka kusaidia nchi, awe amesaidia nchi, na kama hatakuwa amesaidia nchi, aondoke tu, awachie mwingine.
Haya, asante sana Daktari Isaac Newton Kiniti kwa kule maeneo ya Marekani kwa kuweza kuzungumza nasi moja kwa moja ndani ya Nakuru TV, Manoti TV na pia Lumbasi TV. Labda neno lako la mwisho kwa sekunde 20 peke yake, labda unaambia Wakenya nini?
Okay. Sasa mimi nasema hivi, naambia Wakenya hivi. Wakenya wa kawaida ambao wanapata taabu ndio wanatakiwa kuangalia maisha yao ya mbele, sababu wako peke yao. Unakuta United Nations Organization, unakuta AU, African Union, wote wanalinda magaidi wa viongozi, dictators. Wakisikia dictator ameshambuliwa, wanaingia wote hapo. Lakini hata AU sijasikia hata siku moja imejadili habari ya ufisadi na kujadili habari ya nini? Ya taabu za wananchi. Hapana. Na pesa ambayo wanapata, wanapata kutoka kwa wananchi. Kwa hivyo, mi nasema hivi, kama AU na United Nations Organization, kama hawatafikiria habari ya wananchi, wala wananchi wanaumizwa, hiyo vyama vifutiliwe mbali, iondoke kabisa, sababu haisaidii chochote. Wanatakiwa wafikirie habari ya wananchi kabla ya kufikiria habari ya viongozi ambao wanagandamisha wanagandamiza wananchi. Asante sana.
Asante sana Daktari Newton Kiniti. Wakati mwingine tuweza pia kukutafuta tuweze kuzungumza mengi. Siku ya leo tulikuwa tu ni kuanza tu tumeanza, na pia tumekuwa na muda mchache na pia hitilafu za kimitambo kidogo kidogo. Wakati mwingine tutakuwa, kila kitu itakuwa set. Mambo na network nini, kila kitu itakuwa sawa. Tunasema ni asante sana pia kwa muda wako. Umeweza kuzungumza nasi pia tunasema ni asante sana, Daktari Newton Kiniti. We wish you all the best kwa kule Marekani. Salimia hao upande huo mwingine. Kenya tunawapenda. Kwaheri.
Asante sana. Mungu awabariki. Abariki nchi yetu na abariki Wakenya wote.
Asante. Okay, mtazamaji wa Manoti TV, Nakuru TV na pia Lumbasi TV, imekuwa ni kitengo cha Tusemezane na Daktari Newton Kiniti kutoka kule maeneo ya Marekani. Hadi wakati mwingine tunasema kwa heri.